Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji. Natumai washinda vyema, buheri wa afya popote mahali ulipo. Tulipokuwa tumekueleza kwamba hapo awali kwamba tuko na revival kubwa ndani ya The House of Praise nchini Lodwar. Njoo tubarikiwe kwa pamoja. Tuko nayo ndani ya majuma 5, yaani wiki 5.
Yangu, dada yangu, mahali ulipo, kwa jina la Yesu Kristo, nachukua fursa hii kuweza kukaribisha katika mikutano ya nguvu, mikutano ya uwezo, mikutano ya ukombozi ambayo tunaianza in the name of the Lord. Nataka nikuhakikishie kwamba neno la Mungu ndilo lina uwezo na nguvu ya kuweza kuinua mtu na kutajirisha mtu. Kumbuka ni Mungu anayepeana uwezo ya kuunda mali. Tarajia muziki ya power, tarajia neno la power, tarajia maombi ya power, na maisha yako haitasalia hivyo tena.
Kuna habari njema juu ya maisha yako. Labda unauliza kwamba mkutano huu utakusaidia vipi? Mungu amenipatia kipawa cha unabii. Nitaweza kukuelezea na kukuonyesha biashara yako kwa nini inaharibika. Kuna watu wanafanya biashara hawapati profit, pesa wakipata pesa zao zinaenda kama makaratasi. Kuna watu wakiweka mzigo unaharibika, yaani kuna ile inaitwa roho ya hasara. Kuna uwezekano nyota yako ilichukuliwa na adui. Kwa hivyo tutakwenda kukusaidia ujue jinsi utaweza kurejesha nyota ya maisha yako. Na nikwambie, maombi haya tunayokuletea, maombi ya kuvunja laana, laana ya biashara, utasa wa kibiashara, italeta mabadiliko makubwa kwa biashara yako na maisha yako hayatabakia hivyo.
Carries the spirit of love. Why? Because God is love. So when you carry the spirit of God, you carry the love of God in you.
Wacha iwe ya baraka zaidi, ambapo tutakuwa na apostol wengine Dennis Obwangi, Charles Biegon na Chris Edward. Wao ni wageni wetu ambao watakuwa wametutembelea. Usikose, mlete rafiki, tubarikiwe kwa pamoja. Karibuni nyote.